Nikikuja kwa hii ya nani ya Rachel, wanaitanga ati first lady wa president. Nimesikia vizuri ukisema vizuri ati ule principal wa Butere Girls inafaa chukuliwa hatua. Ati shule si politics, shule ni inafaa watoto wasome. I think hiyo Butere Girls ulisomea hapo my friend. Ulisomea hapo. Na mimi narudi nikikwambia direct. Wewe ni uko na watoto wako. Uzuri unasema ule principal ashikwe, juu wewe watoto wako sasa wengi hawako Kenya. Wengi wanafanya vituko wakiwa wapi? Wakiwa kule US, England. Ndio unasema ule principal aende ashikwe. Na wewe kwa ujinga yako ujiulize, ukisema huyo principal aende ashikwe, ndio wewe hiyo shule yenye ulisomea Butere Girls, kama ungesomea Butere Girls, tuseme usomea hizi vichoro chochoro, ungepatana na Ruto ndio muone uitwe first lady. Mimi nakwambia hivi mwanamke, pia wewe Rachel, nakwambia hivi nikirudia, siasa ni si kitu ya kucheza na siasa. History, na I think pia wewe umesoma history. Na zile vitu zote zenye mzee wako anafanya unazijua, si hata hujui. Unajua. Unajua uongo na unajua ukweli wenye amesema. Ukweli anasema ukiwa na yeye kwa kitanda, lakini uongo mkishaachana. Na mimi nakwambia hivi, kama umeamua vizuri, umesema vizuri, au ule principal of Butere Girls ashikwe. We si Mluya, we tumekunawa, we si Mluya. Tafuta kabila yenye mahali ulizaliwa na mama yako, uende huko, lakini ndio uanze kuongelea maneno ya Butere Girls. Nakwambia hivyo, uende uongelee kama we si Mluya, we ni kabila ingine. Mama, nakwambia direct, enda tafuta mahali ulizaliwa, si Western. Uende uongelee huko ujinga hiyo yenye ulikuwa unaongea. Na ile boma nasema, na hiyo boma ya kina Rachel, ya huyu bibi ya Ruto Rachel. Mungu tuma pia tena nasema tuma malaika. Fagia hiyo takataka zote. Huyu ni mwanamke, huyu ni mtu mwenye ako pia anajua amezaa wasichana pale. Watoto wake wamesoma. Najua wamesomea nje, hawajasomea hapa Kenya. Lakini usifike mahali ati unakuja kusema ati wale watoto wa Butere Girls ati sasa huyo principal aende ashikwe. Like huyo principal ndiye alikuwa aliandika hiyo shairi akapatia ule msichana aende usome. Mimi najiuliza, sometimes huwa nakaa nikijiuliza swali moja. Mbona serikali kama inajua ni serikali, mbona isiaiambiwa ukweli? Uhuru amekuwa hata bibi yake, kwanza ni bibi yake alikuwa anaitwa sijui Margaret Kenyatta. Si kila siku anakuwa na bweka bweka kila siku. Huyo mwanamke ulikuwa unamuona kama ni siku za holiday, kama ni mashujaa, unamuona kwa holiday fulani ya serikali aka hapo. Lakini utamuona kila siku ati kitu imefanyika, ametoka ameenda kwa mitandao. Ametoka ameenda kwa mitandao. Ni wale watu walikuwa wanajielewa. Anajua pia hao watoto kama wale wasichana, kama msichana, ule msichana anajua ni kama msichana wake. Pia the same same nani Rachel anajua vizuri ile Butere Girls ni mahali amesomea. Na anajua vizuri wale watoto wakifanya shairi ni ile wako na ile talent, kitu yenye wanafaa. Lakini sasa unakuja unatuambia, sasa unatoa order, pia unatoa order ati wale watoto ule principal aende ashikwe kwa sababu wale watoto wametoa shairi. Na ile shule ndio ulisomea. Kama ungesomea hiyo shule ungepatana na huyu Ruto. Ati sasa mnakuja mnatupatia stories zingine, mnatuambia ati Ruto alikuwa anauza mayai, huyo sijui alikuwa president worship, sijui nini nini, ujinga hizo ukora ukora zote ndio mnatuletea. Mtu anaweza kuwa anauza mayai, wewe unakuwa president worship. Then mnakuja mnaweka kati kwa kichwa. Alafu huyu unapata mtu anaongea hivyo, kati zenye anaweka kwa kichwa. Kama malaya mwenye anajiuza. Ndiye anakuja kuongea kwa watoto wa wenyewe. Bwana, mimi niko ready kushikwa, niko ready hata kufanyiwa chochote. Mimi nasema ukweli. Hakuna haja kuficha nini, kuficha nini? Rachel, huyu Rachel. Wewe ni bibi ya mtu ulizaa. Kama ungezaa, kama ulizaa na ukasukuma huyu mtoto ulisikia uchungu. So hata hiyo familia ya ule, useme ule principal, unasema aende ashikwe, kazi haichishwe. Familia yake itakula nini? Wale watoto, which means mko na plan ya ule mtoto mwenye alitoa hiyo shairi.
Akuja nini adisapie. Hiyo ndio kitu mimi nasema. Kitu ya kwanza, security hakuna. Ile shule sasa utakuja kusikia imetuma magoons, wameenda wameichoma. Mimi naambia, nataka kusema Butere Girls, mkisikia Rachel Maria, huyu anaitwa Rachel, bibi ya Ruto anakuja, wekeni maandamano yenye inaanzia Sabatia ikuja Butere mpaka nini kwa soko ya chini, ikienda hivyo Shatala, ikitembea mpaka Manyu hivyo, akose mahali penye anaenda. Kama ni kwao aende kwao. Si kuja kutuambia hapa maneno ya kutukuja kutuambia unataka kutushikia principal, unataka kutushikia principal, achukuliwe hatua. Hakuna siku yenye nataka kuambia tena Rachel, hakuna siku yenye utasimama kwa balcony na ukojoe mkojo ikienda chini. Ruto ndiye atasimama na iende chini. So hiyo ujinga mimi nakwambia nikirudia, we ni mama na uko na, we ni mama mzima. Wale watoto ni watoto wa mama kama walizaliwa na mwanamke vile wewe uliza, vile pia wewe ni mwanamke. Nakwambia hivyo. Na pia wako na wanaume, pia wako na mwanaume. So vitu zingine kabla pia utamuke kama mwanamke, jifikirie mara mbili. Kuna mtu mwingine amekuwa hapa akasema sijui nani apigwe apigwe. Sasa hii kilio ilikuja kwa nani? Ndio nzuri. Mimi nataka kusema hivi, kiongozi yeyote mwenye anaongea ujinga, hata akuwe bibi yake, tutakuwa tunasherehekea saa ile amekufa. Na mimi nakwambia bibi ya Ruto, we si Mluya, tafuta mahali ulizaliwa. We mama yako alikuja na wewe Western. We tunakwambia tu direct. We mama yako alikuja na wewe Western, na juu ya pesa ikakuwa hiyo pesa ndio imefanya umesoma ukakuwa ukaenda Butere Girls. Leo hii wewe ndio unasema principal wa Butere Girls ashikwe. Ya mtoto wao watoto kutoa shairi, shairi inaguza wananchi na shairi inaguza president mwenyewe kwa ukora yenye ako nayo. Na wewe ni mama mzima, uko na matiti mbili, unaongelea hivyo watoto wa wenyewe. Mimi nakwambia mahali huko unabebanga Biblia ukienda kwa kanisa na umeweka kati kwa kichwa, wewe ni mwanamke mzima, uko na kati unaweka kwa kichwa, unapiga magoti, unaomba Mungu akusaidie. Bwana yako anaiba, wewe unakuja unaiba sadaka za kanisa, unakuja unaleta kwa familia za watu washikwe. Nakwambia hivi, wewe na bwana yako, bwana yako alikuchukua tu kama skeleton kuweka pale. Ndio kwa sababu several time anakuwekeleanga makofi. Unakuja ukiongea kwa mimi, sasa hivi unaongea kwa wale watoto unasema ati huyo principal Butere Girls ashikwe. Na ukiangalia ile kamera vile unaongea kama umefura uso. Ndio Ruto kila siku ana shida akikupiga. Tukikutetea kumbe tutakutetea kwa kitu yenye hujui. Mimi nasema hivi, serikali ya saa hii yenye iko, mimi sina kiongozi, sina hata mbunge, sina governor, sina nani, mimi niko. Ndio kwa sababu nasema natembeanga kama maiti, nikiongelesha kiongozi yeyote, naongelesha kiongozi yeyote nikijua chenye nafanya. Kama wewe ni bibi ya nani ya bibi ya Ruto, na uko sure wewe ni bibi ya Ruto, na unajua vizuri unaenda kwa kanisa unaomba. Mimi naomba Mungu, naomba tu ombi Mungu mmoja. Mungu, ile wakati Reja amefunga tu macho hivi na kwa kiti, azimie kwa hiyo kiti akipelekwa moja. Nasema tu direct, na sifichi. Hakuwa amefunika tu macho hivi na wewe unamchukulia tu pale, wanafikiria bado anaendelea kuomba, Roho Mtakatifu imemshika, kumbe ndiye anapelekwa moja direct. Huyu si first lady. Si first lady. Mimi nasema ukweli. Na hiyo sitaki kuficha. Sitaki hata kidogo kuficha. Mimi kwangu mimi nasemanga nikiwa tu niko nikiongea na nikimaliza yangu nitamaliza nikienda. Lakini kitu imeniuma, bibi ya Ruto amesomea Butere Girls. Then yeye ndiye anakuja kusema ati ule principal wa Butere Girls ashikwe juu ya ile shairi yenye ilitoka. Mama, nakwambia pole, Sunday hata usiende church. Nimekwambia nikirudia, Sunday usiende church. Yeah, Sunday usiende church. Juu unajua hapo utachukuliwa hapo kwa. Na mimi naomba Mungu kichapo ikuwe kichapo ni ile kichapo yenye huyo ile siku hiyo familia pia itakuwa inakaa chini inasema kumbe ile kitu yenye nilifanya ni kitu mbaya. Sasa hii watu wanateseka, sasa hii watu wanateseka. Na wewe huko tu wewe unaona vizuri ile ni Kakamega County ni mahali umetoka. Then unajua hii ni shule Yenye umesomea. Then unakuja unasema ati juu ya ile shairi imetoka, ati ule principal akuja achukuliwa hatua. Na pia wewe umesomea hiyo shule, tukapatana na huyo bwana wako. Then unasema ile shule kuja huyo principal akuja ashikwe juu ya shairi. Na sasa ile mnasema mnakuja mnadanganya watoto wanakuja State House wenye wako na talent. So mimi naomba Mungu siku yenye talent yenye mnaitanga watoto State House wakuja watoe shairi kwa mzee wako. Ile hii shairi yenye imetoka imeguza kila kitu. Pia watoto walikuja wakatoa shairi ya kukuja, hadi hiyo shairi ilikuwa inakuza mtu fulani, ilikuwa inakuza ile vitu zenye wananchi wanapitia. Vitu kama SHA, ule mtoto akiongelea, huyu msichana akiongelea, kama wewe ni mama mzima na wewe ni bibi wa rais, jiulize kitu kama SHA, jiulize kitu kama nini, hii HELB ya watoto wanatoka nini, sasa hivi waweza wakachukua pesa ndio mtoto aende asome, ajiendeleze na masomo, hakuna. Ukuje kitu kama pads, uko na mtoto anajiita sijui Charlene sijui nani, uko na yeye. Sasa hivi vitu kama hizo zimepanda, wewe uko vizuri, zako zinatoka nje zikikuja. Huyu mtoto wa kawaida atafanya aje? Huyu msichana wa kawaida atafanya aje? Then wewe ndio mjinga, wewe ndio mjinga mwingine. Unakuja unasema vizuri ati yule principal ashikwe. Mimi nakwambia wewe, nakwambia hivi, nikirudia, wewe ni bibi wa president, but wewe ni bibi uko tu pale kama scarecrow. Umewekwa State House kama scarecrow. Na wewe nakukataza vizuri. Na kama Kiluhya unasikianga, mimi nakwambia sisi kama Waluhya hatukutaki. Hatukutaki Western. Hatukutaki kabisa. Wewe si wewe sema tu mama yako alikuja na wewe. Juu hata sura yenyewe inakaanga si ya Waluhya, sura inakaa ya Wakale huko. Si ya wanini. Na mimi naomba Mungu hii nikimalizia, Mungu Sunday ikifika, Rachel akikuja kwa kanisa, zile ni viumbe. Wewe mwenyewe unasema vizuri, watoto wadogo wakuja kwangu, lakini huyu mama ni wa president, huyu mama ni wa kiongozi. So maombi yenye anakuja kwa kanisa akiomba akiwa amefunga macho, mchukulie tu kwa hiyo usingizi. Kwa hiyo tu maombi, aende tu hivyo. Asanteni.